Kuna taarifa ambayo siku ya Jumatatu ilitoka kumuhusu rapper toka Miami aitwaye Trick Daddy aliyesema kuwa Beyonce hajui kuimba na wala Jay-Z hapaswi kuwekwa wala kuzungumziwa kwenye list ya wasanii ambao ni greatest of all time. Trick Daddy aliweza kuyasema hayo kwenye interview aliyofanyiwa na 99 Jams siku ya Jumanne baada ya sauti iliyokuwa ikisambaa mitandaoni akisikika anasema ya kuwa Beyonce anaandikiwa mistari, hana kipaji chochote na pia hajui kuimba. Baada ya hili, rapa huyu mwenye umri wa miaka 46 amekuwa akishambuliwa sana mitandaoni, hasa kwa mashabiki wa kapo hii ya Beyonce na Jay-Z. Mashabiki hawa hawajaishia hapo. Baada ya kugundua kuwa rapa huyo na mgahawa ulioko huko Miami nchini Marekani, akaamua kushambulia vikali mgahawa huo juu ya utoaji wa huduma mbovu, chakula kisichokuwa na standard wala hadhi ya mgahawa wenyewe kuwa hauvutii na kupelekea rate ya mgahawa huo kuweza kushuka thamani hadi kufikia rate ya 2.6 toka kwenye rate ya 5 upande wa Google. Hivyo kwa mfano, mtu anapotaka kuangalia ni mgahawa gani ambao angehitaji kupata chakula kwa kutumia Google, ni ngumu kwenda kwenye mgahawa huo kutokana na kuwa comments na hadhi yake imeweza kushushwa pakubwa. Trick Daddy ameona hili litamharibia sana biashara yake, akaamua kupitia Insta story kusema ya kuwa hajamaanisha kuwa Beyonce hajui kuimba, anajua, lakini hawezi kuzifikia level za wakongwe hizi mambo kama Whitney Houston wala Mariah Carey. Wana lipi la kusema juu ya comments ya huyu jamaa Trick Daddy kutokea Miami? Hii hapa ni SNS Mini Jan Man Jacob Medekzedek.